Sifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa
Shangwe.
Nitaingia, nitaingia lango lake na sifa Oh, nitaingia kwa shangwe kuu.
moyoni.
Nitasema,
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya.
Hosana, nitaingia Oh, nitaingia, nitaingia
kwa shangwe. lango lake
na sifa Nitaingia,
moyoni. Nitaingia
kwa shangwe kuu. Nitasema,
Nitasema ni siku
njema Bwana
ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe.
Amebarikiwa anayetafuta uso wake Mungu Baba. Amebarikiwa anayetafuta uso wake Oh, amebarikiwa anayetafuta uso wake Mungu Baba.
Mungu Baba. Amebarikiwa anayetafuta
uso wake Oh, ameinuliwa anayetafuta uso wake Mungu Baba.
Mungu Baba. Ameinuliwa anayetafuta uso wa Mungu Baba.
Oh, ameinuliwa anayetafuta uso wake Mungu Baba.
Ameinuliwa
Anayetafuta uso wake
Mungu Baba.
Uso wake juu.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa
juu sana, umeinuliwa juu. Oh, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa
juu sana, umeinuliwa juu. Oh, Bwana, umeinuliwa, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu.
Praise God. Praise God again. Ni wakati mwingine Mungu ametujalia kuwa katika nyumba yake. Kwa majina mimi kiongozi wa ibada naitwa Julius Mwangi, na tuombe. Asante Mungu Baba kwa kutupea fursa ya kuwa katika nyumba yako siku ya leo. Tunashukuru Baba tunapoanza ibada ya siku ya leo. Tumekushukuru pia kwa kuwa na sisi katika wiki iliyopita Baba, na tukaweza pia kukongamana hapa siku ya leo kwa sababu ya jina lako Baba. Tumeomba uwe na sisi katika hii ibada yetu. Wacha Baba wacha mapenzi yako Baba yatimie kwa sababu yako Baba. Tumeomba tukiwa katika jina la Yesu Kristo ya kwamba utakuwa na sisi leo na kila siku ya maisha yetu. Amen. Praise and worship mtatuongoza kwa wimbo wa Ni Sikukuu number 56. Number 56, Ni Sikukuu.
Ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Ukesha, ukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu tu. Tumekwisha kupatana, mimi wake, yeye wangu, na sasa nitamwandama, nikiri neno la Mungu. Oh, sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu.
Kuonana kwa salama. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu,
Kukesha na kuomba tu, ameniongoza miguu.
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu.
Santi Praise and Worship. Neno la kutuongoza siku ya leo natoka katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 18. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenyu. Praise and Worship natuongoza katika session ya kusifu na kuabudu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Umefurahia kuwa katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo? Yeah? Kama umefurahi inua mikono yako juu kidogo. Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna viti mpya. Wale wako nyuma, kuna viti mpya. You can try them please. Unaweza soka mbele kidogo. Si same, si kama hiyo yenye umekalia na yenye umezoea. Bwana asifiwe. Say hi to a neighbor. Ay. Say hi. Na kama ako smart, mwambie tu uko smart. Wacha wivu. Hallelujah. Hallelujah. Wale ambao mnaingia tunawakaribisha kwa viti mpya. Tafadhali songea huku mbele, we have a lot of space ili tuweze kubarikiwa pamoja. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Makofi. Makofi kwa Yesu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Oh, nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Makofi kwa Yesu. Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Oh, nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Imba.
Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Oh, nimkimbilie nani wakati wa shida? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu. Imba. Makofi kwa Yesu.
Yesu Mwokozi wangu.
Oh, nimkimbilie nani wakati wa raha? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu. Imba. Imba.
Yesu Mwokozi wangu.
Oh, nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani?
Nimkimbilie Yesu Makofi kwa Yesu kila mtu.
Mwokozi wangu.
I will praise the Lord with all my heart, with all my soul. I will praise the Lord. I will sing to him a thank you song. He has done me That you have.
He has given you.
He has given you. He has given all the money that you have.
He has given you. He has given you.
The wife that you have.
He has given you.
Yeah.
He has given you.
The husband that you have.
He has given me.
He has given you.
He has given
Oh, the house that you live in.
He has given
Hata kama ni ya kukodesha.
He has
Oh, the clothes that you wear.
He has given me.
He has given me.
He has given
Oh, I will praise the Lord.
All my heart.
With all my soul, I will praise the Lord. I will sing to him and thank you so. He has given me. Oh, I will praise the Lord.
My heart, with all my soul,
I will praise the Lord. I will sing to him and thank you so. He has given me. He has given me. Oh, atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale.
Atawale,
Atawale tu, mwachie Yesu, atawale. Oh, atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale.
Atawale, atawale tu,
Mwachie Yesu,
atawale.
Oh, atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale leo.
Atawale,
Atawale tu, mwachie Yesu, atawale. Oh, who has the final say? Jehovah.
Has the final say.
Oh, who has the final say? Hallelujah.
Jehovah has the final say.
Oh, who has the final say? Hey.
Jehovah has the final say.
Jehovah turns my life around. Zunguka. Jehovah turns my life around. He makes a way.
The way
Where there is no way. Jehovah
has the final say.
Jehovah turns my life around. Kila mtu zunguka.
Jehovah turns my
Wacha maringo wewe. He makes a way
where there is no way.
Jehovah
Has the final say.
Oh, who has the final say today?
Jehovah has the final say.
Oh, who has the final say in your life?
Jehovah has the final say.
Oh, who has the final say in your situation?
Jehovah has the final say.
Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around.
He makes a way where there is no way.
Makes a way
Jehovah Oh, Jehovah turns my life around.
has the final say.
One more time.
Jehovah turns
My life around. He makes a way where there is no way.
Makes a way
Jehovah
has the final say.
Tutaimba hosana, hallelujah. Tukizunguka, hatujamaliza kuzunguka. Tutaimba hosana, hallelujah. Tukifika huko juu kwenye kiti cha enzi tutaimba, tutaruka hosana. Rukia Yesu, rukia.
Jirani mkono kwa jina la Yesu. Mpe mwingine mkono kwa jina la Yesu. Ekelekele. Ekelekele. Wacha uchoyo. Mpe jirani mkono kwa jina la Yesu. Mpe jirani mkono kwa jina la Yesu. Teremuka, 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 teremuka. Panda, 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 panda. Ekelekele. Ekelekele. 1, 2, 3, 4. Give Jesus a shout. We bless your name, O God. We bless your name, O God. Keep giving Jesus a shout this morning. Pigia Bwana kelele asubuhi ya leo. Hallelujah. Hallelujah. Kama amekutenda mema, nataka tuinue mkono wako umwambie asante. Mwambie anaweza, maana ni Mungu mwaminifu. He has the final say in your situation. If he has not said stop, do not stop. If he has not said give up, do not give up. If he has not said you are finished, my friend, you are not finished. If you wake up in the morning, know that that is another opportunity, that things can turn around any minute, that the situation can turn around any second, because he is a faithful God. It is never over until he says it's over. He has the final say. He has the final say. He says, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. This morning, I want you to open your mouth and tell God that you are rich. This morning, I want you to open your mouth and tell God that you are strong. This morning, I want you to open your mouth and tell God that you are healed, because He is the healer. He is the deliverer. He is the blesser. He is a merciful God. Hakuna aliye kama yeye. Anastahili kuabudiwa, kuheshimiwa. Oh, we bless your name, oh God. We magnify your name. Open your mouth and worship God this morning. Father, we magnify you. Baba, tunaliabudu na kulisifu jina lako asubuhi ya leo. Tunakaribisha uwepo wako mahali hapa, mfalme wa ajabu. Tunatangaza uponyaji kwa magonjwa yaliyo hapa mahali siku ya leo Bwana. Tunatangaza kuinuliwa asubuhi ya leo, mfalme wa ajabu. Tunatangaza mwamko mpya katika maisha yetu katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu Bwana. Tunakuabudu, tunakuinua. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani zetu asubuhi ya leo. Tunafurahia tukilisifu jina lako Bwana, kwa sababu Bwana, haijalishi mambo ambayo tunapitia, wewe ni mwaminifu katika maisha yetu. Tumekuona Bwana, tunakuona na tutazidi kuona wema wako katika maisha yetu. We bless your name, O God. We surrender our hearts to you this morning, O God. Forgive us of our sins, O King of glory. Have mercy upon us, O Lord. Bless us this morning, O God. Be in our midst this morning, O God. Not because of who we are, but because of who you are, O God. Tunakaribisha uwepo wako mahali hapa asubuhi ya leo. Tembea miongoni mwetu, guza mioyo yetu, nena na nafsi zetu Bwana, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Ponya mgonjwa huyo asubuhi ya leo Bwana. Inua mioyo yetu asubuhi ya leo Bwana. Tujaze na nguvu zako mfalme wa ajabu. Pokea sifa, pokea utukufu. Hakuna aliye kama wewe. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Oh, twakupa, twakupa heshima na sifa zote, Yesu, ewe Mungu umetukuka. Umeinuliwa juu, Hakuna aliye, hakuna aliye, Yesu,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hivyo ndivyo Bwana tunakiri asubuhi ya leo kwamba Baba, hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu ambaye anayetujali Bwana. Na ndiposa Bwana, asubuhi ya leo Bwana, tunatokea sababu za kuinua jina lako. We thank you, Jehovah, King of glory, in the splendor of thy holiness, O God. We declare, O God, your faithfulness unto us, God. In the name of Jesus Christ, O God. Tunalia jina lako tukisema wastahili, wastahili Bwana. Kwa hakika Bwana, hakuna Mungu wa kufananishwa na wewe Bwana. Mbingu yote Bwana Baba ni kazi ya mikono ya binadamu, lakini wewe ni Mungu ambaye anaishi milele Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu kwa Mungu mwaminifu. Asante ee mfalme wa mbinguni kwa venye umekuwa pamoja nasi. Indeed, Lord, we have seen the God walking with us, O Jehovah God. Yes, Lord, it's not God of our righteousness and of the great thing that we have done, O God, that have elected us to be the way we are this morning, O God. But it's just by thy mercies, O God, that we are standing and praising thee, Jehovah God. Oh Lord, receive all the glory and all the adoration, O God. Yes, Lord, I know these things that you have done unto us, O God. We may have perverted away, Father, from your ways, O Jehovah God. We may have got short of thy glory in so many ways, O God. We humble ourselves, Father, before thee this morning, O God, as we confess all our iniquities, O God. Jehovah, Father, whatever, Father, we have transgressed against thee, Jehovah. Oh Lord, we pray, Father, for your forgiveness, O God. As David, Father, we pray, O God, that you may create and clean heart in us this morning, O God. That you may make right spirit within us, O Jehovah God. That you may consecrate us, O God, may be blameless before thy sight, O Jehovah. In the name of Jesus Christ, O God. Asante Bwana kwa uaminifu wako Bwana. Tunakushukuru Bwana hata kwa kutukusanya kwa nyumba hii yako Bwana, nyumba ambayo imeitanishwa kwa jina lako Bwana. Lord, as we gather in this sanctuary, Jehovah God, we may have other dear Father with different needs, O God of life, O God. But O God, we pray that you may remember us, O God. To them that are weak, O Jehovah God, we pray that you may strengthen them, O God. To them that are lacking, O Jehovah God, may you provide, Father, for them, O God. That are sick, O Jehovah, King of glory, O Lord, we pray, Father, for your healing power upon their lives, O Jehovah God. To them that are mourning, Father, their dear, dear ones, O Jehovah God. Oh Lord, Father, Lord of all comfort, may you comfort them, O God. Oh, to the glory and honor of your name, O God. Thank you, Father, for your faithfulness, O God. Thank you, Jehovah, Father, for them that are waiting upon thee, Jehovah God. Oh Lord, Father, we pray you may remember them, O God. May you hearken to their voice, O God. Father, your word, God, oh Father, your eyes are upon your righteous men, O God, and your ears are inclined to their prayers, O Jehovah God. May you remember us, O Jehovah God. May you direct us, O God, according to your Father plans, O Jehovah. Oh, to the glory and honor of your name, O God. Many are the plans, O Jehovah God, in our hearts, O God. Many are the things that, O God, we desire in our lives, O Jehovah God. But this morning, O God, this is our prayer, O God. That my Father, may your will be done upon our lives, O God. Oh, to the glory and honor of your name, O God. Thank you, Jehovah, Father, for the body of Christ, O God. Thank you, Father, for the church at large, O Jehovah God. Oh Lord, Father, we pray that you may help us, Father, to walk according to your will, O God. Bwana, tusaidie Baba kuenenda kadri ya mapenzi yako Bwana. Tusaidie Bwana kama kanisa kusimama Baba na njia zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tunaombea uongozi Bwana wa kanisa hili Bwana. Oh Lord, Father, from our reverend, O Jehovah God, even Father, to our elders and deacons and even the rest of the leaders, O Jehovah God, and even Father, all members, O God, of this church, O God, that you may help us, Father, to walk according to your will, O God, that you may continue to direct us, O God, in each and everything, O God. Oh, to the glory and honor of your name, O God. May you bless us, O God. May you direct us, Father, back in our hands, O God, that, oh Lord, Father, it may be well with us, O Jehovah. Oh, to the glory and honor of your name, O God. Thank you, Jehovah, Father, for our nation, O God. Yes, Lord, your word calls the Lord, blessed be the nation whose God is Lord in it, O God. Yes, Father, whose people are inheritance of thy kingdom, O God. For you say, Lord, whenever your people are called by thy name, O God, shall humble themselves, Father, before thee, God. Confess, O God, of their sins, O God, that you hear them, O God, and heal their land, O God. May you remember our nation, O God. May you remember the leadership, O God, of this nation, O God. May you grant them wisdom and knowledge that come, Father, from above, O God. Oh, to the glory and honor of your name, O God. Yes, Lord, may your will be done, O God. Yes, Lord, may you direct us, O Jehovah. Oh, to the glory and honor of your name, O God. Thank you, Father, for gathering us in this sanctuary, God. Asante Bwana hata kwa mnenaji wa siku ya leo Bwana. Mfalme wa mbinguni twamkabidhi mikononi mwako Bwana, that you may use him as a vessel of honor, O Jehovah God. God, as he stand up to speak, O God, your word, even of your oracles, O God. You may direct us, O Jehovah God. And even as we sit, Father, to listen, Father, from the Jehovah God. Lord, we pray that you may open our hearts, O Jehovah. Oh God, you may receive, Father, from thee, Jehovah God. That you may teach us this, O God. That you may want us, O God, today, O God. That you may even direct us, O God, in everything that we do, Jehovah. Oh, to glory and honor of your name, O God. Tunakushukuru na tunaliinua jina lako Bwana. Pamoja nasi hata katika ibada hii Bwana. Tunaposimama na tunapolisifu jina lako Bwana. That we pray that, O God, may your sacrifices, Father, be acceptable, Father, before thy eyes, O God. Oh, to the glory and honor of your name, O God. Asante Bwana kwa wema wako Bwana. Asante Baba kwa kuwa mfalme wa mbinguni, kwa Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele.
Mwakaribishwa kwa nyumba ya Baba, kwa nyumba ya Baba, kwa nyumba ya Baba. Mwakaribishwa kwa nyumba ya Baba yenye furaha na baraka tele.
Asante sana praise and worship. Pia Deacon Simon, that was a very powerful prayer. Asante sana. Tunaenda katika awamu ingine ya kuombea watoto. Watoto wote tafadhali tuje hapa mbele tukiongozwa na Elder Rose.
Watoto wa mjambo? Mmebarikiwa siku ya leo. We are marching in the light.
We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching. Oh, we are marching. Oh, we are marching in the light of God. We are marching. Oh, we are marching. Oh, we are marching in the light of God. Praising in the light. We are praising in the light of God. We are praising in the light of God. We are praising in the light of God. We are praising in the light of God.
We are praising because God has given us another day, eh? Another beautiful day. And you look beautiful, you look smart because God has given us another chance to come and say thank you. Church, let us start tukiri imani ya watoto pamoja.
I believe in God the Father Almighty, who loved me and hates sins. I believe in Jesus Christ, who died for my sins. I believe in I repent. He'll forgive me and give me His Holy Spirit. I pray to him diligently. Amen.
Appreciate. Imani ya mitume.
My name is Dr. Tari Modhoni Kariuki Mackenzie. Naamini Mungu Baba Mwenyezi, Mungu wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee Bwana wetu, aliyetukuza uwezo wa kifo, akazaliwa Bikira Mariamu, akateswa zamani, akazuiliwa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi Mwenyezi takatifu na milele. Amen.
Let us appreciate Doctor. She's square. She'll be a doctor one day. Okay. Na tunafunga macho. Kuja, kuja. Kuja na wewe. Haya. Haya, tufunge macho kila mmoja. Tuko mbele zake Mungu. Haya, na tuombe. Asante Mungu Baba, twakushukuru asubuhi njema kwa kuwa Jehova tumekuona ukiwa Mungu pamoja nasi. Umetembea nasi. Wiki imeisha Baba, tumeona mkono wako, umetubariki na hata Baba kutupa afya njema. Tunakushukuru kwa sababu hata kutupatia hii nafasi kuja mbele zako kwa nyumba hii imeitanishwa na jina lako. Sisi na watoto wetu hatuchukui hivyo, twajua Baba imetegemea mkono wako. Ndiposa twaleta watoto mikononi mwako, twaleta hapa madhabahuni mwako tukijua Baba utakuwa wewe ni wewe wa kuwaongoza na ni wewe wa kubariki. Sisi umetupa tu, ukatupa jukumu na Baba kuendelea kukulelea kwa sababu ni watoto wako. Tuwakabidhi mikononi mwako tukiomba Baba uwazingire na damu ya mwanao Yesu Kristo. Yote Baba inaoweza kuwapata isikawapate kamwe, kwa sababu mfalme mwema uko pamoja na wao. Mungu mwema, endelea kuwalisha katika wema wako, endelea kuwaonyesha njia zako, ndiposa sisi huwaleta kwa nyumba yako wakafunzwe neno lako, ndiposa wakaweze kuyashika, na Mungu mwema ukawe Baba wa kuwainua. Twajua Baba wakati wowote twawaleta mbele zako, Baba, hawatatoka vile Baba walikuja, kwa sababu Baba utategemea Baba kuwabariki. Kuna wengine, Mfalme mwema Jehova, wamekuja hapa wako na mambo mbalimbali Jehova, hata kama ni watoto tunajua wana mahitaji. Twawaombea Baba nguvu zako. Wale Baba wako kwa nyumba Baba ziko na changamoto Baba, ukaendelee Baba kuwa kutembelea na Jehova kuwa kwa hizo nyumba. Jehova tusaidie kulelea watoto kwa upendo, na Mungu mwema Jehova ukaweze Baba nasi kutubariki kama wazazi. Ndiposa tuwaombea hata wazazi wakati huu, tunajua kuna jukumu ya kulea watoto, kuwasomesha, hata kuwavalisha vizuri, na hata Baba wakaweze kukula vizuri. Hiyo yote Baba inategemea Jehova sisi, ukatubariki na Mungu mwema, tunapotoka kutafuta tukawe Baba wa kupata chochote inapohitajika, tukulelea watoto vizuri. Asante Mfalme mwema, tupatie upendo kwa hizo nyumba, na Jehova ikawe Jehova sisi ni mfano mwema, na tutakuwa Baba wa kuonyesha watoto wetu njia zako. Mungu mwema, tuendelea Baba kuwaombea makuu wale wako shuleni, tuwaombea Baba hekima ile itokao kwako Baba, wakaweza kushika yale wanaofunzwa wakiwa shuleni, na pia hata wakikuja hapa kanisani Jehova, mafunzo watafunzwa naye, ikawa Jehova ni ya kuwafanya wakawe Jehova kukujua zaidi, na wewe ukaweze kuwabariki. Endelea Baba kuwapatia obedient, ndiposa Baba unatuambia tuwe obedient hata kwa wale tunaokaa na wao wazazi wetu, ndiposa ukatupe maisha marefu. Tuombea hawa watoto wakawe obedient. Mungu mwema ukaendelee Baba kuwapatia maisha marefu. Tunajua Mfalme mwema, kuna wengine hawajijui, wameshikwa mikononi mwa wazazi wao, hata wao Baba tuwaombea Baba nguvu zako wanapokuwa wakakua kujua zaidi. Kuna wengine hatuwezi kuwaona, wako Baba mtumboni za mama zao. Mungu mwema, hata wao ni watoto, wakati itakuja tukushukuru kwa sababu utatupa watoto. Tunajua hii ni kanisa la leo na la kesho, na tuwazidi Baba kuwaombea makuu. Endelea Baba kuwabariki, na Baba ukawe Baba atawakukumbuka wale walimu wafunza hapa kwa kanisa hata kwa shuleni. Endelea kuwapatia hekima itoka kwako, na Mungu mwema ukaendelee kuwapa maneno ya kufunza hawa watoto. Jehova tuwabarikisha na tuwajua Baba utawatenda mambo makuu. Watoto wanapoondoka na kwenda madarasani zao, Baba kila kuwa pamoja na wao, na Mfalme mwema uwabariki, na Jehova hawa watoto hawatatoka njia yako kamwe, kwa sababu watalishwa na neno lako. Tubariki na uendelee kutuinua katika jina kuu la Yesu Kristo twaomba na hata kuamini, amen. Kuna wale walikuwa wanapiga kelele kwa nyumba ya Mungu, si ndio? Sio mzuri. Next time usipige kelele.
Watoto wanapoenda katika church school, choir wajitayarishe na presentation yao. Alafu after choir, Hope District choir tafadhali.
Tuwashukuru tena makofi. Deserve that. Hope District. I think ni mwao. Kumbe district hapa. Watu wa Hope, changamke.
Maku Ngai nĩmagegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Ũgĩkaga magegania na ndũrĩhagio nakĩ, nderirĩria gũtũkia anane nawe. Wĩ Ngai, wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩhitho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũndigĩte kana ũkanogio nĩ niĩ, ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete. Ingĩkwĩhia ũkanjohera na ũkariganĩrwo, nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩhitho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ũtaraga mehia mothe marĩa ndehĩtie tene, ngũhoyaga ũnjohere na mawe ũkanjohera, ũgathambia ngathera, ngetĩkĩrĩka harĩ we. Nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Nĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩhitho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Hingo ciothe ũhithũrĩire nĩguo ngũmenye wega, ũkanjĩra mathĩna na ihuhũkanio ciothe, moritũ na mĩnyamaro ciothe ũkaninĩra. Ndĩrirĩrie gũgũtũkia hanane nawe. Nĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩhitho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Nĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩhitho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai.
Asante sawa na Hope sana. Na sababu ya district yangu tunapiga makofi tena. Thank you. Sasa tunaenda kwa mwingine, reflections by Mr. Joseph.
Bwana asifiwe. Praise God Church. Nashukuru kwa nafasi hii. Asubuhi ya leo nitawapeleka through reflection ya Bible study yetu. Kama kanisa tunakuaga na Bible study kila wiki siku ya Jumatano, na tumekuwa tukiangalia kitabu cha Genesis au Mwanzo. Tumekuwa tukiangalia maisha ya Joseph na jinsi ambavyo maisha yake na yale ambayo yaliyopitia yanahusishana na maisha yetu ya leo. Kwa hiyo tuko katika darasa la sita sasa au sehemu ya sita, na kwa hiyo so far tumeweza kuona ya kwamba jinsi ambavyo ndoto za Yusufu akiwa mdogo zilisababisha maisha yake kuwa disrupted, na jinsi ambavyo ndoto hizo ziliweza kuja kuwa kweli. Katika kitabu cha Mwanzo 42 mstari wa 44 tunaona kwamba kuna mambo ambayo yalifanyika ambayo yaliwezesha Joseph kuweza kukutana na ndugu zake baada ya miaka mingi sana, na tunaona jinsi ambavyo Yusufu au Joseph aliweza kufanya uamuzi ya kuweza kuhusika na wao, ingawa kwamba ndugu zake walikuwa wamemuuza pale awali na walimdanganya baba yake kuwa alikuwa ameaga. Tunaona pia kwamba kuna mambo mengi ambayo Yusufu aliweza kuwajaribu ndugu zake nazo ili kuweza kujua jinsi ambavyo walivyo baada ya hayo yote. So we see that the test that Joseph was able to take through his brothers so that he can see how they are after spending so much time away from them. Tunaona ya kwamba kuna jinsi ambavyo nguvu, mamlaka iliweza kubadilika, kwa sababu pale mwanzo tunaona kwamba ndugu wa Yusufu waliweza kumdhulumu, lakini kwa sasa tunaona kwamba Yusufu ndiye ambaye aliye na uwezo mkubwa sana. Na kupitia masomo haya pia tuliweza kutazama ya kwamba Yusufu aliweza kuwajaribu ndugu zake na akaweza kujua how truthful and how loyal they are, na hii iliweza kumwezesha kuamua kama anaweza kuendelea kuambatana na wao. Tuliweza pia kujifunza ya kwamba majaribu haya ambayo aliweza kuwapitishia ndugu zake ndio ambayo aliweza kumfanya kuwasamehe ndugu zake baada ya kujua kwamba walikuwa wa kweli. Katika kitabu hicho, katika lesson ya sita pia tuliweza kujifunza mambo mengi kuhusu maisha ya Yusufu, na tukaweza kujifunza ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba katika hali ambayo Yusufu alipitia anaweza kuwa alikuwa na ule ushawishi wa kuweza kufanya revenge au payback. Tunaona kwamba kulikuwa na wakati ambapo kuna uwezo kwamba alitaka kuwa na vengeance na pia alitaka justice, sababu aliweza kupitia hali ngumu sana. But we see that all this Mungu aliweza kufanya Yusufu apitie ili baadaye aweze kuwa katika hali ambayo alivyo, ambayo ni ya baraka kubwa zaidi. Na kwa hivyo ningependa tu kuwauliza washirika wenzangu asubuhi ya leo, ni hali gani katika maisha yako ambayo maybe umeshawahi kupitia Ukahisi kwamba ni kama Mungu amekuacha ama kama mambo hayo ni magumu sana, lakini baadaye ukagundua kwamba Mungu alikuwa anapanga jambo fulani, ukaona kwamba kumbe mambo hayo ingawa yalikuwa mabaya ya kutayarisha na kupeleka katika sehemu ambayo ni nzuri katika maisha yako. Kwa hivyo wacha tuangalie na tuweze kuwaza kuhusu mambo hayo, kwa sababu wakati mwingi sana tunapitia mambo magumu, tunaona kwamba Mungu kama ametuacha, lakini tukiangalia katika maisha ya Yusufu tunaona kwamba mambo hayo magumu ndio ambayo yaliweza kumuongoza hadi akawa katika sehemu ambayo ni ya ufalme. Tafadhali tuweze kuendelea, tunaendelea na somo letu hili la sita wiki ijayo, na kwa hivyo tunaomba ya kwamba muweze kutujoin ama muweze pamoja nasi ili tuweze kuendelea na somo hili. Ni la maana sana na limefunza mengi, na najua kwamba wewe kama haujakuwa ukija, tafadhali ukija utaweza kujifunza mengi sana katika Biblia. Kuna this hard copies ya Bible study guide ama vitabu vya Bible study ambavyo na dada wetu Deacon Pauline ambaye ataweza kukupa, ingawa unahitaji hard copies, ama tuna soft copy Bible study guides ambazo we share through the districts. Na hivyo kama ungeweza kupata moja, tafadhali ongea na deacon wako ili aweze kutumia ili tuweze kusoma pamoja. Na kile kitu ambacho ningependa kuencourage kwamba hata kama haujajifunza kupitia Bible study au hujapata muda, tafadhali ikifika Jumatano just log in through the link and follow. Si lazima uwe unahusika kuweza kuongea, kila tukifuatilia tu maongeo hayo unaweza kujifunza mengi zaidi tunapoendelea kujifunza Biblia na tunapoendelea kujikuza katika maisha ya kiroho. Kwa hivyo tukutane wote Jumatano ijayo. Tafadhali kama hujawahi join Bible study, make sure you join. Link hizo zinatumwa Jumatano hiyo ama Jumanne hapo. Watu wanatumia link ili Jumatano saa 2 hadi saa 3 unaweza kuja na unaweza kujoin pamoja na wengine wetu tunapojifunza Biblia. Ni vyema sana na itakuwa baraka kwako. So tafadhali tafakari hayo na uweze kujihusisha na sisi ili tuweze kuendelea na Bible study. Mungu awabariki sana. Tuonane Wednesday saa 2 usiku. God bless you.
Asante sana Mr. Joseph. Sasa presentation ya youth wote kuja hapa mbele hapo presentation yenu mtaambiwa na Elmoris. Youth changamke.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hunilaza penye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu. Hunihuisha nafsi yangu, huniongoza kwa njia za haki. Nipitapo bondeni mauti, sitaogopa hakika, hakika wema siku zote za maisha yangu. Hakika
It is a great prayer ya kwamba tutakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Thank you wanarika wenye wana join bila kuitwa. Yes, prompting. Yeah, 35 and kindly join this tuweze kuomba pamoja. Asante, karibia. Kwa ajili ya just come. Yeah. Thank you so much. Yes, and we pray and understand today sisi wote tutakia hapa na darasa la teens, so tutashiriki pamoja. Yeah. Kanisa na katika Presbyterian a group imekuja hapa kuombewa ama watu wamekuja wamepiga that is Presbyterian way because we are committing all of us. Yeah, it is here. Whenever a person amekuja kuombewa ama group, it is good Presbyterian understand. Tushukuru. Tunakuabudu Mungu wewe milele kwa ajili ya fadhili zako. Ni asante kwa ajili umetupenda na upendo. Yes, Bwana Rika. Asante kwa kupenda na kuomba na wamesema kwa mapenzi yao katika nyumbani mwako. Mungu wa ajabu wakikuabudu wakikutumikia, kwani umewaita wengine. Mungu wa na ushindi wakaweza shinda katika maisha kwa ajabu. Baba kutumainia tena sina vitu vile stages. Mungu wa ajabu hata ukashindania wenye wa maboma, hata ukashindania na wakati mwenye ambao tunasikia ripoti za ugumu katika maboma, hata kushindania kwa Mungu wa ajabu wamesimama hapa kwa kama ishara kwamba wamekuamini ni wewe kama unaweza katika nguvu ya kwa ya uchumi. Mungu wa ajabu hujabadilika kuwa Jehova Jireh, hata kwa provide. Mungu wa ajabu mambo yenye wanahitaji katika maisha, give them sober mind, give them entrepreneur mind, give them dear Lord even a wisdom, dear Lord, to make ya masomo wakaweza Mungu wa ajabu kunuru katika wengine na hii Bwana kwa utukufu wa jina lako kubariki katika masomo waweze kuhakikisha kwamba jina lako. Asante katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Bwana abariki.
Asante sana. Sasa tunaenda katika masomo yetu ya siku. Kwanza tutapokea matangazo, poleni na matangazo na kupokea wageni. Elder Sarah.
Bwana asifiwe kanisa. Karibu katika matangazo yetu Jumapili siku ya leo. Kama kiongozi wa ibada alivyosema, naitwa Sara na ninaleta matangazo haya kwa niaba ya registrar wetu wa kanisa hili. Kwanza kabisa ni kuwakaribisha wageni wetu ambao wametembea mara ya kwanza, tuweze kukaribisha katika nyumba ya Bwana. Wageni wetu, pengine umetembea hapa ama umekaa kwa muda mrefu sana bila kuja katika nyumba ya Bwana. Najua ukikaa sana tutakutambua kama mgeni. Hivyo hatuna yeyote, lakini tunakaribisha registrar wetu ambaye kila Jumapili yeye Kuna mmoja, tafadhali tumkaribishe kwa makofi. Apewe kipaza sauti, tueleze kwa kifupi jina lako na mahali ambako unatoka, kama unaendelea pamoja nasi au la.
I'm Ruth Gogi from Kitengela.
Tumpigie makofi ingawa hatujasikia vizuri kama unaendelea pamoja nasi au la, lakini baada ya hii tunataka kukutana na mzee wa kanisa ili tafadhali simama ili aweze kuona, ili uweze kukutana naye zaidi. Kwa hivyo nitaka tukaribishe Yesu wetu kila Jumapili kukaribisha wageni, lakini sasa leo tunamkaribisha yeye ndiye mnenaji siku ya leo. Tumkaribishe makofi. Asante sana Bwana anapokutumia kutuletea neno lake. Orodha ya ibada zetu kila Jumapili ni kama ifuatavyo. Ibada ya kwanza ambayo huwa ni ibada ya Kiingereza huwa saa 2:30 na huisha saa 4 asubuhi, ambayo hufuatiwa na ibada ya Kiswahili kama hii tulio wakati huu. Ibada hii huanza saa 4:30 na huisha saa 6:30. Kuna ibada ya maoni ambayo ni ibada ya kujifunza Biblia, na ibada hii huanza saa 2 usiku na kuisha saa 3 usiku. Kwa hivyo kama tulivyo mmoja wetu linakuwa tafadhali tujiunge ili tuweze kujifunza neno la Bwana kwa pamoja. Tunazo nuru za wazee wa kanisa tu, na nasoma kama ilivyoandikwa. Kunayo nuru ya mzee wa kanisa David Njao ambaye leo ako na graduation ya CBR pale kanisa la Kanunga, na pia tunaye Elder Chege ambaye anahudumu katika kanisa letu la PCEA Bulbul kule Masaini, na kabisa ni mzee wetu kanisa Alice ambaye kikundi cha ambacho tunaongoza leo District Hope, na yuko pale kanisa pia pamoja na mzee wa kanisa Elder Njao. Tuna tangazo moja la kifo na mazishi, na kifo kimetokea cha mzee Johanna Nyutu Kariuki ambaye ni babake mzazi Wilson Kariuki Nyutu wa kanisa letu. Tunatangaziwa ya kwamba mazishi yatafanyika mnamo tarehe 22 mwezi wa 5 pale katika Githunguri, na kanisa hili kwa kawaida limetoa gari ambalo litabeba watu 14, na tunaulizwa tuweze kujisajilisha majina yetu kupitia kwa Akile ambaye nambari ya simu ni 0725 504845. Na tunaulizwa kwa unyenyekevu ikiwa ungetaka kusaidia familia hii ili waweze kupata kumsindikisha babao, pia unaweza kutuma usaidizi huo kupitia namba hiyo ambayo itapeperushwa katika mitandao yetu. Jumapili ijayo hatutakuwa kanisa hapa, hatutakuwa na ibada hapa kanisani kwa kuwa kama desturi yetu katika parokia tutakuwa na kufumuka kwa wilaya zetu zote nane. Kwa hivyo tunaulizwa tuweze kujihusisha na wilaya ambazo tuko katika hizo, na baadhi ya mambo ambayo yatakayofanyika katika kufumukana kwa wilaya hizo ni kusoma ibada katika sehemu ambazo tutakazosomea punde baada ya hivi, na pia tutakula pamoja na kushiriki ibada ya familia zetu zote. Ibada ambayo itafanyika hapa kanisani, tutakuwa na wilaya ya Shalom. Kwa hivyo ikiwa uko na wilaya yoyote utatembelea, basi unaweza kuja kanisani ukajiunga na wilaya ya Hope. Jumapili ya mnamo tarehe 16 mwezi huu katika parokia yetu itakuwa Jumapili ya tamaduni zetu. Kwa hivyo kama kanisa ama kama wilaya tunaombwa tuweze kujifunza nyimbo, tuweze kujifunza mambo ambayo yanalenga tamaduni zetu kwa njia ya msifu Bwana, ili tuweze kuhakikisha kanisa hili kwa njia ifaayo. Tulielezwa na chairman wa kanisa hili kwamba tunataka vikombe vyote ama zawadi zote ambazo zitakazotunikizwa watu siku hiyo ziweze kuja hapa kwetu. Tunaamini hivyo katika kanisa letu. Kwa hivyo jizatiti ni mnamo tarehe 16 na muda kutosha wa kujiandaa. Kama kanisa letu tunataka kusimama wale ambao wameathiriwa na mafuriko kwa mwezi mmoja uliopita, na kufanya hivi tunaulizwa tuweze kutoa mali yetu, tuweze kutoa nguo, vyakula na mambo yote tunajua kwamba yanaweza ambavyo vinaweza kusaidia hawa ambao walioathirika. Na tutafanya hivi tarehe ya mwisho ikiwa ni mnamo tarehe 26 25 mwezi huu, ili tuweze kukusanya mali haya yote tuweze kuwatia wale ambao walioathiriwa. Naweza kuwasomea mahali ambapo wilaya zetu zitakapokutana Jumapili ijayo, na wilaya ya kwanza wilaya ya Bethel ambao watakutana kwa dada yetu Mary Kimani, na wilaya ya Clovan watakutana kwake Penina, wilaya ya Ebeneza watakutana kwake Bwana B Elijah Gichuki, wilaya ya Garden watakutana kwa Bwana B David Kamau, wilaya ya Hope watakutana kwake Bwana B Julius Mwangi, wilaya ya Riverside watakutana katika shule ya msingi ya Kijani, wilaya ya Shalom watakuwa hapa kanisani. Mwisho kabisa ni wilaya ya Shimwa ambao watakutana kwake City Jane Kabena. Tunaisha kwamba Jumapili ijayo tutakuwa tunaongozwa na kikundi cha Women's Guild, na pia kuanzia leo watakuwa na uzinduzi wa wiki yao ama juma lao katika kanisa letu la Kanunga kuanzia saa 8 kamili. Kwa hivyo kina dada wetu ambao ni wafuasi ama ni kikundi cha Women's Guild, mnaomba kwa heshima muweze kukutana pale katika kanisa letu la Kanunga PCEA leo saa 8 kamili ili muweze kujihusisha wengine katika pia muweze kuzindua juma letu la kikundi cha Women's Guild. Baada ya ibada ya pili kutakuwa na mkutano wa LCC hapa hapa kanisani. Kwa hivyo viongozi wa vikundi na mashemasi na wale wote ambao huwa ni washiriki wa LCC, mnaomba msiende nyumbani baada ya ibada hii muweze kusalia ili tuweze kuwa na mkutano huo baada ya ibada hii ya pili. Kwa hivyo tunawatakia kila la heri tunapoendelea na ibada yetu.
Asante sana. Asante sana Elder Rose. Sasa tunaenda katika masomo yetu ya siku. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo 21 10 20 tukiletewa na Mr. Charles Kibe. Somo la pili linatoka katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza hadi 13 tukisoma na Celia Wachera.
Praise God and good afternoon. Somo la leo linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa 10 hadi 20. Yeah? Genesis chapter 21 verse 10 to 20. We can go. Okay. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akwambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa, naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. 14 Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akaruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. 15 Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akamkabili, bali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akamkabili, akapaza sauti akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. 18 Ondoka ukamwinue kijana Akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Asanteni.
Somo la pili kutoka Matendo ya Mitume 2:1 hadi 13. Matendo ya Mitume 2:1 hadi 13. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliwakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Umedi na Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, 10 Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. 12 Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakaambiana, maana yake nini mambo haya? 13 ya mwisho, wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Aliyewasomea ni Washera.
Asante sana kwa somo letu la siku ya leo. Sasa tunataka kutuongoza katika wimbo wa nafsi zetu ni Mwokozi.
Uniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi. Niendapo popote napo, ataniongoza papo. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Pengine ni mashakani, nami pengine rahani, imani bado yote tuko nami siku zote. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Mkono akinishika kamwe sitanung'unika, atakachokiletea ni tayari kupokea. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Nikiisha kiasi chini za kwenda huko mbinguni, napo nitamtukuza Kristo aniongozaye. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye.
Hilo ndilo letu Bwana, kwamba uwe kiongozi wetu Baba, tunapoenda kusikiza neno, liwe neno linalotoka kwako, liwe la kufunza, kutuelekeza na kutupa tumaini. Tuweka mbele zako, nitumie kama chombo chako ili kufikisha ujumbe wako. Tuomba hayo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Keti. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni wakati Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nina furaha kubwa kuwa pamoja nanyi pia katika kuwa katika uwepo wa Bwana. Ninamshukuru kwa sababu ya kipawa cha wokovu na kipawa mbili pamoja na Kristo katika ufalme wake.
kufanya mwana wake
Niko na furaha kwa sababu ya yote.
Kwa wale pengine
hamjui, kwa sababu ni watu wageni, langu jina ni Mugo.
Nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Sasa mimi ni mume wa Margaret, one wife, na tumebarikiwa na watoto watatu, wawili super active, mmoja mpole, and all is for the glory
of God.
Katika neno, sababu hatuna nikiangalia saa yetu imesonga kiasi, kwa hivyo tunaenda moja kwa moja katika neno.
muda mwingi,
Tumesomewa na wasomaji wetu vizuri sana,
na tukasoma kifungu
ambacho ni very common. Na kabla
hatujaongea kwa kifungu kile,
tumeipa mada God even adversity, for he will send Tumikia wakati wa vita, kwa sababu atatuma msaidizi.
sermon ya leo a helper. Mungu hata
Bwana Yesu asifiwe. Tutumikie Mungu hata wakati mgumu,
kwa sababu yeye
atatuma msaidizi. Tukasoma vyema katika kitabu cha story ambayo tunaijua sana, story yake Ishmael, alitumwa kutoka mji wa babake kule babake kule alikuwa amezaliwa, mwana wa mjakazi.
Genesis, vile ambavyo kwa sababu alikuwa
Na kama mlivyosikia, wakati katika mle maneno ambayo yalizungumzwa na mamake alikuwa Sara, yalikuwa maneno magumu na maneno mazito.
Ishmael alikuwa na stepmom wake ambaye
Akasema kwamba huyu mwana wa mjakazi hatakuwa mrithi wa
yako. Sasa ni Sara anaambia
mume wake. It is difficult kwa sababu as a child,
yeye hajui kama yeye ndio Yesu asifiwe sana.
anajua is a true son of the father. Lakini fika wakati jambo lile lilikuwa gumu, alikuwa gumu kwa baba ya mwana, akakuwa ni lazima aoge, manake yeye ni mwana wa mjakazi.
Lakini
katika harakati ya gumu ile, Mungu akatuma msaidizi kwa sababu yake baba ya mwana, akamwambia, fanya vile ambavyo mkeo manake wewe ni baba ya taifa na hautakuwa baba ya taifa huyu mwana, kwa sababu uko mwana mwingine
mwenyewe akaongea anakuambia, kupitia ambaye ni nani?
Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kwamba Ishmael lazima aondoke. Hapo ni sasa sababu tunaona kwamba Mungu ametuma msaidizi in time of adversity. Praise the name of the living God. Na alipoondoka akapewa maji na akapewa chakula na akapewa kwa heri. Alipoondoka kwenda katika jangwani. Na jangwa tunajua ni mahali ambapo si mahali very hospitable. Ni mahali ambapo ugumu mwingi. Ni mahali ambapo hata maji. Unajua especially ambao wametoka kama Kiambu where hata juzi tulikuwa na maji mengi hapo Subukia. Unajua at least jangwa utapata maji mengi mahali pamoja. Unajua kama ungekuwa jangwa wakati huo apate maji kama hayo Subukia. The first thing hata angewanda hawa ataruka yale maji. Angekwanza kuquench the thirst. But akiwa kule katika jangwa, wakati maji yale yalipopungua na yakaisha, na mwana akawekwa katika chini ya mti ili mamake asimuone akiaga. Mwana akaanza kulilia apate maji. Biblia inasema kwamba Mungu alikisikia kilio cha Ishmael. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipokisikia kilio cha Ishmael, akatuma msaidizi ambaye alikuwa malaika, akamkujia Hagar na akamwambia, hebu tazama pale kuna nini? Kisima. Yatweke maji, uumbe kijana, uyatie katika kiriba kijana ili kijana ayanywe maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninataka tuangalie jambo moja. Kabla Ishmael hajatoka katika mji wa babake, Mungu alimwambia baba mwana, akamwambia kwamba huyu mtoto wako kupitia kijakazi wako nitamfanya baba ya mataifa. Praise the name of the living God. So already hata wakati Ishmael ana face a near death, hata wakati Ishmael ana face a very difficult situation katika jangwa, already alikuwa ameambiwa atakuwa baba ya taifa kwa sababu ni mwana wa aliyekuwa ameambiwa atakuwa baba wa nini? Wa mataifa. So kitu kimoja nataka tujue ni kwamba hata wakati tunapitia magumu, vita zetu zishashindwa kwa sababu tushashindiwa vita zile kwa sababu yeye ndiye ambaye ametupromise that he will take us to the side. Praise the name of the living God. That by the time we are going to a battle or the time we are entering a battle, by the time we are seeing that things are very difficult, the battle is already won. For the battle does not belong to us, the battle belongs to the Lord. Praise the name of the living God. Kwa hivyo hata kama alikuwa anaenda kufa, hata kama aliona kama maisha yake yatafika mwisho katika wakati ule wa jangwa, already there was a promise that you will also be made a father of a great nation. Meaning, whatever the circumstance they were facing in the wilderness, whatever the difficult situation they were facing, God, in his own plan, he had designed to send a helper. Praise the name of God. Brothers and sisters, when we are walking through the difficult valleys that sometimes walk in life, already God has destined that a helper shall be sent unto you. Bwana Yesu asifiwe sana. Na helper alikuja na tukaambiwa mpaka wakaenda wakafika na mpaka mwana akawa katika nchi ya Misri. And today, if you look, descendants of Ishmael are among the richest nations. In as much as they are not the worshippers of the gospel of Jesus Christ, they are still a blessed nation because it is in the order and design of God that they will be made a great nation. Praise the name of the living God. Ningependa tupitie a few examples za Biblia ambazo Mungu ametuma helpers katika situations ambazo watu Wanaisraeli haswa walikuwa wakipitia. Kwanza kabisa, hata kabla hawajafika katika the promised land, when the Israelites were in the wilderness, again another situation that is very hopeless. Mungu akatuma two helps, akatuma a pillar of fire na akatuma a cloud. A pillar of fire to provide light and warmth in the evening. Kwa sababu tunajua in the desert, wale ambao pengine wamesoma geography, characteristic ya desert moja yule huwa nakumbuka sana, sitaki kushout kwa sababu, lakini nzuri leo mwalimu wa geography hayuko Elder Njau. Kwa hivyo hata nikikosea siko na shida sana. Lakini watu tunajua characteristic ya desert ni nini? Very hot during the day and very cold at night. Kwa sababu Mungu alikuwa anajua hii jangwa iko namna hiyo usiku, he gave them a pillar of fire. Itamulikia iwape joto. Na wakati wa mchana, maana it is hot during the day, another help, a cloud. You provide na nini? Na kivuli na direction. God said to them that behold, I'll send an angel. Kwamba mkitoka hapa, already nitakuwa nimetuma malaika na atawaongoza. See how God already plans our battles even before we enter into those battles. So even when we think that God is far from us, even when we feel like Mungu ako mbali, ile wakati ambapo unafika hata maombi ya unashindwa kuomba, ningependa kukukumbusha kwamba already in the design and order of God, He has already planned for help for you. Praise the name of the living God. That even before you enter into the wilderness, He has sent an angel ahead of you. Even if you see like the angel is delaying to come, in the order and design of God, we are fighting our own battle. Praise the name of the living God. Na wakaendelea na safari Wanaisraeli mpaka wakafika pale katika ukingo wa mto Jordan. Na tunajua pale ukingo wa mto Jordan what happened na mambo mengi ambayo yalikuwa yakiendelea pale. Lakini wakiwa pale katika ukingo wa mto Jordan, wanaona promised land na wanaitamani sana. Karibu niseme mwimbi. Lakini ni sawa tu. Mwimbaji akaimba akasema kwamba ukingoni mwa Yordani ninaangalia, ukingoni mwa Yordani ninaangalia bara ile ya Kanani ninayotamani, tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na kondoo milele hata milele. Wakiwa katika ule ukingo, Mungu alituma msaada wake, wakavuka Jordan, wakaingia katika promised land. Kuna story hapo ambako litaruka. Lakini wakiwa katika promised land, Biblia inasema baada ya wao kufika promised land, wakastore even their ceremonies, zile ceremonies ambazo wangeweza kufanya katika desert, katika jangwa, zile observing all the religious ceremonies ambazo walifaa kuzifanya, hawangeweza kuzifanya katika desert. Lakini wamefika katika promised land, they have settled, wameanza kufanya zile nini ceremonies, they have restored the relationship with God. Praise the name of the living God. Wakati yule they started becoming very strong, mpaka wakaanza kuogopa wale ambao walikuta katika ile promised land. Biblia inasema kwamba pale ambapo walianza kukula chakula cha shamba yao, they started harvesting their own food. And in fact the last day, wakati walipoanza kuvuna chakula chao, mana ikapotea. Mana I think ilikuwa kweli, no, they were being supplied with kuku, with chicken meat. Wakati huo mana sasa ikaenda wakaanza kula chakula cha shamba yao. At a time of rest, the time of comfort, a problem came. Praise the name of the living God. And this time, tunaambiwa kwamba Joshua alipowafikisha kule, na communities zikawa zinaogopa Wanaisraeli sana. Kukawa kuna shida moja kwamba kuna kuzingirwa kwa mji wa Jericho kiasi kwamba Wanaisraeli hawangetoka kwa kuingia. So it became a kwa sababu mnaogopwa na sababu mmebarikiwa, the people become your enemies. Praise the name of the living God. Brothers and sisters, wakati mwingine mambo yetu yanakuwa yakienda vizuri, lakini attack inakuja wakati kama ule. Na wakati ule walikuwa katika ile hali ya despair, Joshua akiwa anashangaa what to do now, akatokezewa na malaika wa Mungu na akamwambia kwamba hii vita Nataka kufanya namna hii. Utazunguka mji wa Jericho, ninakata kwa sababu hatuna wakati mwingi. Utazunguka mji wa Jericho mara sita kwa siku sita, na siku ya saba utaizunguka mara saba ukiongozwa na Kristo amebeba the tabernacle na ufuatana na wengine ambao wakipiga honi, wakipiga those trumpets. Na walipomaliza kuizunguka, the walls of Jericho collapsed. This was the first winning in the promised land, ambayo vita ambayo Mungu alipigana. Kwanza kabisa, hata kabla ya hiyo, kabla ya kwenda vita, aliambiwa, "I will win my own battle." So Joshua was going to a battle ambayo already alikuwa amepromisiwa by the angel of God that I'm going to win against people. So when you're being given instructions za kwenda kuzunguka, Joshua had confidence that even if I go this battle, I'm the one who is winning the battle. Praise the name of the living God. I know whether you are seeing how beautiful it is that go to a battle when you have already won. I was telling some people that sometimes if you win in your head, not sometimes, always, when you win in your head, that battle is always won. Praise the name of the living God. So Joshua was going to a battle that is already promised. Unaenda kushinda. Yeah? Can you see how our God has prepared us? The battles that we continue to fight, brothers and sisters, we already have won them. Ours is to accept God's will. If to go through Jericho, say, 6 days once, and the seventh day we go seven times. Ours is to obey and go through the city, because that is the only way the design that God is using for us to win. But tushashinda vita zile, ashashinda vita zile kwa niaba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatuma msaidizi, zile vita tunaenda kuzishinda. So Joshua alikuwa ashakuwa promised kwamba atakuwa already ameshinda. Kwa hivyo hata zile vita ambazo tunaendelea kuzishinda, kupatana nazo katika safari ya wokovu, iwapo biashara zetu, umeanza biashara, una ugumu mwingi, vita, biashara ile itasimama kwa maana iwapo msingi uliwekwa katika imani na Bwana, vita zile ambazo una face, you going to overcome. Praise the name of the Lord. That is the beauty of our God. That he shall send us helper. We continue worshiping God in time of adversity. Atatuma msaidizi wake katika vita zile. Nikumbuka wimbo tulikuwa tukiwa wadogo primary school, lower classes. Ndio sijui inaitwa nini, lakini tulikuwa na many renditions, I think hiyo ndio jina ya Kizungu. Kwa tukisema nitashinda Bwana, nitashinda kama wewe vile ulivyoshinda, nitapitia mapitoni mwako, nimeapa Bwana nitashinda. Tukipita katika mapito ya Yesu Kristo, tumeahidiwa kwamba tutashinda. Vita ile ilikuwa ya kwanza ya Jericho and the promise. Soma God was at the time. Akila katika Old Testament ambapo pia Israeli ilishindaniwa wakati wa king after king, King Jehoshaphat. Na kukakuwa kuna army ambazo zinakuja kupata wana Israeli, na wakaenda wakaambia mfalme pale armies, kulikuwa na several of them, small Moab zilikuwa washakuja na wamekuja wakiwa wengi sana, na Biblia inasema katika kitabu cha Chronicles 20 kwamba Jehoshaphat akajawa woga mwingi. Brothers and sisters, you can imagine the king ambaye ndio hope amejawa woga mwingi. Na ukifuatia pale unaona anaingia katika monologue na Mungu. Hawa watu uliwaspare wakati tukiwa desert wapigwa, utasimama uangalie ukimaliza Wanaisraeli, somebody who had spared. Na around verse 15, 16 and akamwambia, "Do not be afraid, O Judah and Israel, for this battle belongs to you, the battle belongs to the Lord." Verse 17, mwambia, verse 16, mwambia kesho asubuhi mwamke mwende katika vitani. Hata verse 17, hata hamtapigana hiyo vita. Verse 17 inasema kwamba you will not fight this fight. Take up your position, stand firm, and you shall see the deliverance that the Lord shall bring unto you. Praise the name of the Lord. When God has sent his own help, the battle is already won even before we go to the battlefield. Praise the name of the Lord. That tushashinda vita kwa sababu tuko na msaidizi hata kabla hatujaenda katika vita zile. Biblia imejaa places where God has worked for his people, where God has sent his people. And because God remained to be God, and because the throne of God haibadiliki, kile kiti ambacho alikalia akituma hawa malaika wakati wa Jehoshaphat, wakati wa Joshua, wakati wa Moses, wakati bado amekalia kile kiti, na kile kiti hakijakosa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapotuambia kwamba atatuma msaidizi, letu ni kuchukua msaidizi yule ambaye tumeambiwa tunatumiwa, na tuamini kwa vita zetu na magumu yetu tunayopitia ni magumu ambayo tushashindaniwa, kwa maana tunamjua Yesu. Tukiingia katika mahali tulisomewa katika ile kama alima, na pale ni promise ya Yesu ambapo anaambia wanafunzi wake kabla ya kuondoka, baada ya kuondoka, acha kama nitamtumia msaidizi. Hapo juu is that I will send you, that is John 14 15 to 18. Tusoma 18. So 15 to 18. Biblia inasema kwamba nitawatumia msaidizi, na kwa sababu dunia haimjui msaidizi wanaweza mkataa, lakini nyinyi mnamjua kwa sababu mmekuwa naye na ametembea pamoja nanyi. Kwa hivyo nitatuma Roho Mtakatifu awe pamoja nanyi. Na wakati Yesu alipofufuka na akakaa hapa duniani siku 40 wakiwa mahali pamoja, muona huyo amefufuliwa na amepaa juu mbinguni. Na kabla ya kunyakuliwa, you saw Biblia hizo 40 days, there was a lot of doubts. Some of the wanafunzi hata wale wewe kina Thomas ama wana demand, "Let me put my finger katika wapi? Ubavuni mwako niamini." Wengine wanamwambia, mimi unasema utaenda kule, sijui kule unaenda, tutakuja, hata tujui unaenda wapi. A time of despair, because baada ya kuexpect an earthly king, baada ya kuexpect kwamba watarestore ufalme wa duniani, hata wanauliza utarestore ufalme ule wakati mgani? Yesu anawaambia, mimi siwezi sema wakati gani nitarestore ufalme, manake anayejua siku ya kurestore ufalme ule nani? Ni Mungu Baba yangu. Meaning hawa watu walikuwa wanapitia wakati mgumu. Sometimes they are not believing, but Jesus is encouraging them that I'll send a helper. Na alipopaa mbinguni baada ya 40 days after kufufuka, 10 days later, ambayo siku ya leo tuna celebrate 10 days after the 40 days after amepaa mbinguni, wale wanafunzi walipopaa mbinguni sijui kama ni hofu iliingia, lakini Biblia inasema walikusanyika pamoja katika chumba chao wakiwa waumini 120 disciples pamoja na mamake Yesu na wengine, na wakaenda katika chumba. Hatujaambiwa walienda katika chumba, wakaenda kuomba katika chumba kile ambacho walikuwa their room, na wakiwa tu pale wakaomba siku ya Pentecost, yule msaidizi ambaye walikuwa wamekuwa promised all along alitumwa siku ya Pentecost. Na ndipo tunaambiwa kwamba tumesoma kwamba wakaanza kuongea katika ndimi, wengine wakasema, "Oh, hawa ni kama wamekunywa ile mpya," na wakakuwa ni watu ambao hawaeleweki. Lakini nataka muone, ama nataka tuone jinsi ambavyo walipata nguvu Wakati msaidizi alikuja. Baada ya siku ile, Biblia inasema, sometimes you try to interpret them, si kama ni sauti ama zinaitwa nini? The tonal variation ya uandishi. When you try to interpret the tonal variation ya uandishi, Biblia inasema pale 14, Acts 2:14. Then Peter stepped forward with the 11 other apostles and shouted for the crowd. Listen carefully, all of you fellow Jews and residents of Jerusalem. Make no mistake about this. These people are not drunk, as some of you are assuming. 9 o'clock in the morning is much too early for that. Know that you see was predicted long ago by Prophet Joel. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza sikia ile tonal variation. Somebody who is speaking with authority. Mtu ambaye alikuwa na uoga amejifungia katika chumba, sasa amepata nguvu, manake msaidizi amefika. Praise the name of the living God. Na wakati huo baada ya sermon ile Peter alipeana, Biblia inatuambia walikuwa wafuasi wa Kristo 120. Siku ile wafuasi wa Kristo 3,000, 3,000 people gave their life to Christ. So even after kazi nyingi Yesu alikuwa amefanya, when the helper came, the numbers multiplied. 3,000 people gave their lives to Christ. Praise the name of the living God. Brothers and sisters, a helper is sent to us this morning. Msaidizi atatumwa katika safari yetu. Na Biblia inatuambia kwa sababu sisi tunamjua na tumetembea naye. Kwa hivyo sisi tutamkataa kama wale wengine wa dunia. The Holy Spirit was sent on the day of Pentecost and he has been journeying with us katika yale mambo ambayo tunapitia. Praise the name of the Lord. Na ningependa kusema kwamba japokuwa mara nyingine unapitia mambo magumu, japokuwa wakati mwingine hata Mungu anakaa kama kwa mbali, tuendelee kushikilia wokovu, tuendelee kushikilia imani, kwa sababu hata katika wakati wa magumu yale msaidizi ashatumwa. Praise the name of the living God. Na pia tunapigana vita ambavyo vishapiganwa. No weapon fashioned against us will stand, for the battle belongs to the Lord. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit shall we pray. Mighty and everlasting Father, this afternoon mbele zako tukilinua na kuhimidi jina lako. Ni asante kwa sababu ya neno ambalo umeletea kwamba tuma msaidizi, na kwamba msaidizi tunamjua, na kwamba msaidizi ashakuja. Tunapoendelea katika maisha yetu ya wokovu na safari yetu ya imani na maisha ambayo umetupa hapa duniani, wakati mambo yanakuwa magumu, tukumbushe kwamba ushatuma msaidizi. Forgive our unbelief, working for glory, for we are not men working for glory. Times we lose hope working for glory. But when we trust on you, you shall give us all the, oh, you shall restore us hope, you shall restore in us power. Thank you, God, for the word. Thank you for using me as a vessel. May it counsel, may it guide, may it lead us into your greatness. For we pray this in the name of Jesus Christ. Amen.
Wow, he deserves a better clap. Ati ukikaa kuitisha usaidizi, usaidizi ushafanya nini? Ushafika. Vita tumeshinda. Just like this morning nikipewa mambo ya kuongoza hapa, usiogope, tutakusaidia. Elder Alice na Deacon Simon aliniambia hivyo, nikapata confidence. So pia in your life vitu ushafanya nini? Uko na msaidizi. So katika mambo ya mtaratara nilichanganyikiwa kidogo. Tunaenda kwa offering. Elder Emily ongoza kwa matoleo.
Bwana asifiwe kanisa. Ni wakati wa kumshukuru Mungu kwa matoleo yetu, na neno la Mungu linatuhimiza tumtolee kwa roho kwa moyo mkunjufu. Kuna wale ambao wangependa kutumia pesa ama kutumia mtandao kulipa, kutoa tithe yao na offering, seed, first fruit na thanksgiving. Unaweza tumia paybill ile ambayo ni 786222. Na kama kuna mtu ambaye anaandika check, anaweza andika PCEA Ruaka Church. Karibuni.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu ifanane nawe, ifanane nawe. Maombi yangu fike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu ifanane nawe, ifanane nawe. Nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye unatawala na kutamalaki, tunainama mbele ya kiti chako cha enzi adhuhuri njema, tukushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante Baba, maana umetunenea kupitia mtumishi wako ya kwamba sisi tu zaidi ya washindi. Wakati tunapitia katika milima na bonde za dunia hii, uwepo wako upo pamoja nasi, kivuli chako ki juu yetu. Unasema katika neno lako, wanayotumainia kama mlima Zayuni ambao hautatikisika kamwe milele na milele. Ni kama vile ambavyo Yerusalemu zilikuwa milima, hivyo ndivyo unavyozunguka watu wako. Tuna furaha mioyoni mwetu tukijua ya kwamba wakati tuko pamoja na wewe, sisi tu washindi zaidi ya washindi. Asante Baba kwa sababu kwa pamoja nasi wiki ambayo imepita, umetuonekania, umetulinda, umetutendea mema na makuu, hata sisi wenyewe hatuwezi kuyataja. Asante Baba kwa sababu ya vile ambavyo umetubariki Na kazi, umetubariki na kazi za kuajiriwa, biashara, umetubariki na hata mashamba, mavuno katika mashamba yetu, umetubariki kwa njia ambayo ni ya ukuu na ya ajabu. Mbele zako kwa shukrani nyingi sana tukisema ni asante Mungu wetu na Baba wetu. Naomba Baba ukaweza kukubali hii ambayo tumeitoa mbele zako ikaweza kubalika kwa kama manukato kwako mfalme wa ajabu. Na zaidi ya yote tukatoa mioyo yetu ikawa dhabihu ambayo iko hai na kubalika mbele yako adhuhuri hii nje. Asante Baba kwa sababu ya kila mmoja wetu ambaye amenyosha mkono wake ili kaweza kutoa kwa kutoa sadaka, kutoa thanksgiving, first tithe yote Baba, naomba ukaweza kuwabariki. Na wale ambao hawana Baba Mungu wetu ukaweza kuwakumbuka, ukafungua milango ya mbinguni. Mungu wetu na Baba wetu ambao hawana kazi, tunakuomba Baba ukaweza kuwakumbuka, ukaweza kuonyesha nafasi ambazo ziko karibu na wao ili wakaweza kupata riziki yao ya wale ambao wana mimea katika mashamba yao, tunaomba Baba kubariki ikakua. Kazi yoyote ambayo tunafanya Mungu wetu na Baba wetu, tunaomba Baba ukaibariki. Biashara zetu tunaomba Baba ukaziinua, zile ambazo zimetingizika Mungu wetu na Baba wetu, wewe ambaye ni taa ya miguu yetu na mwanga wetu, kwa nasi ikaweza kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda kukuheshimu kwa kila njia. Wiki hii ambayo iko mbele yetu, Baba sisi hatuwezi bila wewe. Katika kwa nguvu zetu, kwa mawazo yetu hatuwezi. Kwa hivyo kualika wewe Mungu wetu katika kila hali, ukatuongoze, ukatushike, ukatubariki. Tukupenda na kuheshimu maana Mungu ili imani kwetu.
Asante sana Elder Emily. Sasa tutaongeleshwa na chairman kidogo. Chairman, mkaribisha maombi.
Bwana asifiwe kanisa. Ya kama unaona tafadhali pungie mkono. Ya asante sana kwa dakika chache kidogo. Ya niseme kwamba tumefurahi sana mahali ambapo tumefika. Ni neema ya Mungu. Just two three things. The first ni tumeangalia kuhusu district break Sunday. Tafadhali identify yourself with the district and put it across. Imeonekana district imekaribia sana na ile ingine ambayo ilikuwa and wengine tumestuka ya schedule on the parish calendar. Ya so si kitu imewekwa tu ni vile labda wengine kwa vile ya so maana ya kwamba the greatest purpose district break ni fellowship in our district. As much as we fellowship kwa district break katika pesa la akamja kitu kula mpira tu maji. Thank God for that. I will get on that. Kindly it's going issue preparation tusumbue na kabla neno ya tusiokote all shall you twende tufurahie to the utmost. Shall we kama vile wanataka ya kindly give in prayers kama vile maandiko yanatuambia God remember na kwa kama vile baba mmoja wetu Kariuki tunajua kwamba wamepoteza baba yao kama vile tunabisa tunasimama sisi wote na gari already gari ya peana for sita ya lakini leo kuna condolence yenye ambayo iko na after every ambayo tunafanya meet after that let us be gracious enough Mungu anaweza kabisa au condolence kwa sababu we are not here na iko na labda kwa watu watakwenda hallelujah sawa kuja no vas adi link to mission to to the always is the leader na kama kile and so na esi na esi about esi about peana just go a cup of tea because we intend to have a for the distance so into to it is well so online physical for the country and you are an will be of the let me when could short one all for the glory of Lord kanisa.
Okay, asante sana. Na kuza za asante Mungu Baba katika hii Baba kwa sababu ya Baba asante kwa Baba Mungu katika hii na sisi kwa sababu tumeomba hiki na sisi tukapo kama Baba tukushukuru Baba ni kwa tumeomba kemia kwa sisi na maisha yetu. Amen. Amen. Asanteni. Mimi ni kiongozi leo naitwa Julius kutoka district kama ile hakuna district ndani ya district. Asanteni sana sisi kanisa na uongozi wa district. Asante sana.
Kama Bwana kwa alilonena, njia yangu ni azia,
Niridhisha, atanidumisha, taamini pia, amini njia pekee ya furaha kwa Yesu, amini ukati sina kwangu wala hata wingu ni mara kuviondoa kwa wasiwasi zote basi uamini pia amini njia pekee ya furaha kwa Yesu, amini ukati masumbuko yote, sikitiko lote, mapenzi hunilipia arali ndivyo ubariki amini pia amini njia pekee ya furaha kwa Yesu, amini ukati sitajua raha sawa sawa ila yote Yesu kumna na tabiri na tabiri sabini pia amini njia pekee ya furaha kwa Yesu, amini ukati itamfurahisha na kutumaini natumani na njia njia agizo natenda nilituma wenda uamini pia amini njia pekee ya furaha kwa Yesu, amini ukati amini njia pekee ya furaha kwa Yesu, amini ukati amini njia pekee ya furaha kwa Yesu, amini ukati
Ya furaha kwa Yesu.
Aiko, aiko. LCC members. Members of LCC. Tunawangoja ndani. Hallelujah. Brother. Hello. Brother.
All LCC members wenye wako nje, you are out of order. If you are a leader and you're outside there, kindly let's get in. LCC members, get in.
In the previous meeting minutes, March GM committee the GM was conducted within the allocated time. Any item was awarded questions. Street Fellowship. Deacons and committee members present confirmed that this was implemented, that hospitality matters are unique to every street and voluntary. Contribution. The committee confirmed that free will contribution to P helping the church to help implement church project and other projects. It also confirmed one district managed to their 22 23 MMF allocation and therefore suggestion on how they can to ensure that the district their allocated free will amount. The committee members that free will communication is not adequate and they need to improve. Various leaders were encouraged to be free as well as team members suggested that there should be special days in the year to redeem free will giving. The month of February 2024 was suggested to be the month of redeeming free will giving, as one have started giving the first quarter. Group MF. The committee members confirmed that some groups were yet to receive their MMF allocated amounts from the parish. This was confirmed and the committee members were notified that there was a concern on the budget of the parish, and a special committee was constituted to review the budget and try to get the huge amounts, thus the delay in the communication. Therefore, the various group leaders were requested to wait for the committee find out on the MMF allocations. It was not from group of the day for 2024. Number 1, PCMF, Health Group at school. There was a that district membership was not updated. Was complained of having very few members and the allocation is still the district families. The register confirmed data update on all and it was record upon all to their members. That's the only we can have a position on members in various districts. For the seminar, how the seminar was planned to be conducted on 20 January 2024. This was purpose to leaders on how to take aside to us both at the church and at the parish level. This seminar was planned as church leadership. The church lacked good leaders. Most leaders were not aware of the MF and its purpose and why they should not allocate huge budgets at the parish level. Why it is important to attend finance meeting at parish level for elected chairs and treasurers. Patronage. This was the committee members by the church registrar as follows: PCMF, Elder Maurice, Woman Guild, Elder Boys and Girls Brigade, Sarah, School, Elder Rose, Evangelism, Elder Alice Bogo, Board, Elder Alice, JPRC, Elder Emily, Christian Education, Elder David Tau, Development, Elder Mgo, Welfare, Elder Sarah and Elder A, Hospitality, Elder Emmy, Elder Rose, Elder Sarah, Christy, Grace, Security, Elder Maurice, Elder Patron, Elder Mura, Elder David Jao. Secretary Committee that election was to be done annually by the secretary not to serve 1 year. The committee president and that to have 17 serve the year, but election shall be conducted at the end of the year. The proposal for was by Nina, led by Mary Kimani. Co-opted found out in other groups, major by the media teams, choir, each two members be represented by any meetings, communications. The next meeting is held. Development from that they need to do sorry, do any development during the long holidays due to the heavy rains that were the team in minor repairs that were needed, the tile and canopy fixed. The washrooms drainage repaired, the team budget for that. There being no other meeting was at 7 p.m. Word from Elder Joe. The committee of the happy year 2020.